Sami Miracle Plus Plus, yani wewe ni dokta
Dr. Sami Miracle Plus Plus.
Ya watu ambao wanaweza kuwa mbali, ambao wanapatikana mbali. Je, kupitia njia ya simu unaweza ukawatibu vipi?
Dr. Samia anasema wiko mbali, unatoka wapi, unatoka wapi? Unabeba sime unapikia Dr. Samia, hata usime yuko tayari ndio ya kumaliza matatizo yako na ile mayani iko nayo kwa mikono ya sili, hata wiko Bulai.
Je, dokta, ikitokea mtu yule ambaye yuko mbali nje ya nchi unamtunza hafu asikutumie pesa zako, nini kaweza ikatokea?
Kama yeye peke anakatala, najua bankambo peke batamalizana naye. Haina uwezo yangu, ni uwezo ya bankambo ndio itamuponesha.
Dr. Sami, matatizo yote gani ambayo umeshawahi kupitia kwenye kazi yako ya uganga alafu ukajutia kuwa mganga wa asili?
Najua mganga wa asili ni mtu wa matatizo ya mingi. Iko Dr. Samia anasema yeye anapitia na matatizo ya mingi. Ya giza yuko na mfuata, ya mjua yuko na mfuata, ya moyewa yuko na mfuata. Na yeye yuko mire ndio mwasili. Anashimama mpaka pale, atenda huko, atenda koze, atenda droite. Yuko na matatizo mingi kama mfuata. Na yeye ni mwanaume.
Dr. Sami, nimesikia umetibu hadi ukimwi. Je, kipimo gani cha ukimwi ambao unaweza ukaonesha mbele ya maiko yako?
Najua ukimwi ni magonjwa ya giza. Na Dr. Samia iko na kipimo cha giza cha kuangazia mwile giza, anatunza bukimwi puisque ni giza. Banaita musawili kama ni Mfransa banasema ni sida. Sida ni magonjwa ya giza. Dr. Samia iko na kipimo cha giza cha kupima sida. Anapima mugiza na kubamba yuko nayo mugiza na yeye anaitunza mugiza.
Asante sana Dr. Sami, na kwa mwisho kabisa ningependa kufahamia baadhi ya watu wengi wana wasiwasi na kuwa unaweza ukawatunza alafu ukiondoka magonjwa yatarudi. Je, ni ukweli ama uongo?
Dr. Samia anafanya kama anatunza mtu anapona, anapona lote na lote milele na milele. Watu hata tunza hata tunza hata pa chijiba najua hata tunza ba mingi basi apona. Kuko moya magonjwa inarudia, simama hapa sema mimi basi anitunza kwa Dr. Samia magonjwa yangu inarudia au bien wote wanapona lote. Najua hapa kuna pia mwingine akukufa mkono hapa kwa Dr. Samia anapona. Ba milongi hapa wanapona, wanapita na mingi hapa Chijiba. Mama journalist, sina vya kukwambia vya mingi. Bantu bo peke ndio biko na tangazo ya kusema mbele ya bantu.
Asante sana Dr. Sami kwa yote. Naona watu wamezunguka kwa sababu kuna wengi waliona turu ya kwanza na wengine hawajaona, ndio maana wako hapa wanataka uwapatie feedback, yani message ya mwisho, uwaoneshe ukweli kidogo tu ili wakuaminie na kuitiki, hasa waliokuwa mbali, maana wanakutafuta kwenye mitandao yetu ya Isopo TV. Ndio maana hata waliokuwa mbali na waliokuwa hapa wanataka uwaoneshe kidogo tu.
Bwana jua unaliza mzuri mama journalist. Najua bantu vya mingi hata pale palikuwa Yesu yuko natembea, bingine biko na mchamba, bingine biko na mtemea, asema mbia kweli alikuwa anafanya mambo ya kweli. Maybe ingine akasema katoto kama Maria bana kazala hapa kesho tunakaona kesho. Mais Dr. Samia anasema ula anapenda kujionana kwa na matatizo yake hapa, ubi kwa na tatizo yake, ubi magonjwa yake akimbie nayo hapa. Atapata uponyaji, atapata mambo yote tayari. Hapana kusema afanye theatre saa ya mfilm, hapana. Dr. Samia afanya vile vitu, yeye ni munganga.
Sawa Dr. Sami, waliokuwa mbali nje ya nchi kwa sasa wanakutafuta kupitia mitabenda yetu na TV yetu, wanataka uambie, je, watapata matibabu namna gani?
Nabambia hivi, ula napenda kuita kungamba ya Dr. Samia naita ponyaji yake itatoka kusime, puisque najua sime ni bintu ya kufirima. Dr. Samia anatraite na sime hata yuko Bulaya, hata yuko nje ya Kongo, hata yuko Mkongo, uite kungamba umwambie matatizo yake, ataimaliza kusime na mpesa yake utaituma tena kusime.
Hapa ninataka nikupe namba ya Dr. Sami, munganga wa asili ambaye anatibu magonjwa mbalimbali ambayo watu wamesumbuliwa nayo. Hapa tayari nakupa namba zake, unaweza kumtafuta hata kwenye WhatsApp. Namba tayari plus 243 85 053 32 89. Narudilia tena plus 243 85 05 33 289. Plus 257 66 14 88 98. Hiyo ni namba ya Dr. Sami Miracle plus plus 007.
Ujumbe Dr. Sammy.
Sawa sawa, Dr. Samia anaambia wateja bote, bantu bote, jambo ba mama ba papa bote biko napenda kufata Dr. Samia, bamufuate, matatizo yako yote itaisha. Upende kile kintu cha pa dunia, upende maisha ya pa dunia, puisque najua palikuwa mifano moya Yesu anakuwa pa dunia, biko natembea na mkubwa yake. Mkubwa wake akamwangalia akamwambia aseme, oh, Yesu, mimi naona hivi ifo leo wewe nifuate mie, mimi nikupatie mali, nikupatie manyumba yote ile. Ajimwambiaka vile njoo ya nini? Puisque anajiweza sema ye njoo mara kwita kama ni Lucifer, ye njoo mwenye vyote. Mimi ndio kusema nakwambia, mimi unaniona leo kesho hapana kunizalao. Kama iko na tatizo yako ya magonjwa, kama iko na maisha yako ya masikini, kimbia hapo kwa Dr. Samia atakupatia dawa ya kutosa mikosi, kama ni ya marke kani, kama ni ya nifo kani, atafukuza mikosi. Najua Dr. Samia yake mikosi yuko naifukuza na mishwara. Unafika kwa Dr. Samia kuko mishwara yuko natosa mikosi. Ile mishwara Dr. Samia yuko natosa mikosi. Yuko natosa mipepo yote kama anakutunza upone. Yuko na mishwara moja hivi, yuko natosa mikosi. Anaipika mbala mbili hata yuko na mikosi ya je, yote inalungula. Wizike Dr. Samia kuna tunza na sili na madawa na mayani ile iko hapa. Anakamata ile mayani anaitunza, anapika mshwara hivi, unapona. Najua bantu bote banashikia kusema kwa Dr. Samia Miracle Plus Plus iko natunza na ile mapani. Unasikia ni ile moto na Dr. Samia kuna tunza nayo ni mishwara. Yuko natunza njoo na mishwara, hata yuko na matatizo kani. Analomba mshwara pale inalungula moto anakutunza. Najua unaona mshwara inawaka moto, ndio kuna tunza na vile. Na ile wani asili yuko natunza. Sawa sawa. Tuambie wateja wote yuko na tatizo yako unakuya Dr. Samia kuna mshwara anaikamata unapona. Mazo unarisi. Hauna siri na kuona.
Niko siri, nataka nione na watu wanasubiri ili waone.
Ndio unaona ile mshwara ndio kunamaliza sida. Ndio ile mshwara iko tunza ukimwi. Ile mshwara miko natoka shene. Mo ile mshwara miko natoka papier. Mo ile mshwara miko natoka hela. Mo ile mshwara miko natoka porte-monnaie magique. Mo ile mshwara miko natoza chifwafwa, bazimu. Seke makonja yote ya dunia. Ni ile mshwara iko namaliza. Na ile mayani ya ile miti Dr. Samia kuna kamata ndio ya kutunza magonjwa ya watoto wa dunia bote. Uko na tatizo yako kimbia hapa. Hapana kusema tunalomba moto, Mungu tupatie moto, Mungu susa moto, wakutuma satana. Mimi Dr. Samia kuna lomba moto kwa Mungu ya kuchoma magonjwa ya mtu. Ile moto wanaochoma kanisa moto moto moto. Dr. Samia kuna lomba ile moto inalunguza mshwara. Pusika anajua mwili mswara unatoka papia, mwili mswara unatoka kile chintu. Naona moto inawaka, mtu yote anaona. Ile mshwara, ile moto ni ya kuchoma magonjwa ya mtu. Mimi sichome mtu. Nachoma jua magonjwa iko ndani ya mwili yake. Hata wiko na kufu na koza tu mkono na mkula utembe yake. Kwa Dr. Samia atakutunza, atalao mswada anakutia tu. Tumbo hata inavimba huko asema unakuwa na mimba ya miaka ngapi? Na mtazala watoto 15. Ile mswada batakutia nayo mtumu, kantumbo kote kanapo.
Dr. Sammy, hata mshwara mtu ambaye anaugua bazimi, yani msazi ambaye sara miaka na miaka hajapona, kupitia mshwara anaweza kapona.
Utalomba mshwara inakuya. Nalomba ile moto. Ile nalomba kanisa moto ya satani. Utalomba ile moto inashuka. Apatia ule mtu apona. Anapona pale pale mwa journalist bila kusema twende goze, twende droite. Kama unafuata Dr. Samia bana mwimba mimbo ya mingi Kalemi, Kinshasa, Angola, Bukavu, Butembo, Uvira hapa banaimba mimbo nyingine ndio Dr. Samia ule. Bile bantu biko na mwana bintu Dr. Samia kanafanya mtu anaona ndio binapatia bantu nguvu ya kuimba ile mimbo.
Asante Dr. Sammy, hapa ndio mwisho kabisa. Mimi niite mtangazaji wako Epi Kigwasa.